Iko Nini episode 143, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Iko Nini.
Alafu ni 2022 inaenda kuisha. Yeah, so kama ulikuwa ni mse ulikuwa na resolutions na zilienda vibaya, usijali, next year hata usiandike kitu, just ishi tu maisha yako. Yeah, alafu leo tuko na one of the best producers in the Kenya music industry, anaitwa Vinc On The Beat. Ni aje buda?
Wagwan.
Alafu aliproduce like one of the best albums from the 254 in the year 2022, na hiyo ilikuwa ni album ya Kali akiwe ndio uliproduce most of the songs hapo, sindio?
Yes sir, yes sir. Most of the songs, yeah.
Yeah, so tutakuwa tukibonga juu ya The Invisible Currency baadaye. 'Cause kwanza kaa kuna ngoma moja ile ni nice kabisa, ni tukishia tukuwa tunaenda Kisumu. So early this year nililose bro wangu fulani, bro wangu mbigi. So tukishia Kisumu tukuwa tunasikiza ile ngoma ya Indah, unajua Prince Indah.
Prince Indah. Oh, ya Kijaluo ile.
Alafu sasa nilikuwa na anko yangu stroke nini, yani nikamseka yangu le fagwatia yo niambiaga ati ye ni budangu. Sasa I'm young dude ule. My grandfather maintained erections for too long. Najua. So mse alikuwa amebambika cause alikuwa anaelewa kijaka ya Prince Indah in a way that mi sikuwa naelewa. Ile niko sure hata in a way that Kali hakuwa anaelewa. Ile kijaka ilitumika pale apparently ilikuwa
Hata mimi kuna vitu zenye alisema hapo hivyo sijaielewa mpaka leo yani.
yeah.
Yeah.
So msa alikuwa amejazika mbaya yani. But tutakam kubonga juu ya hiyo. But of course tukiwa na producer mkali, lazima tumuulize kama alijoin Illuminati, cause Magix Enga alisemaga ndio maproducer wafike hii level yenyu lazima at least Illuminati.
Ah, wapi?
Yeah.
Mambo ya Mungu haya bro. Sisi huomba manze, si huenda church. Hata leo nimetoka church.
Yeah. Yeah.
Unaomba tu star yako iko pale pale.
Oh, okay. Sasa shida jo nimekuja to the dark side jo.
Mbona umekimbilia hiyo side kwanza before hata uniulize?
Yeah.
Hakuna mambo ya Illuminati bro.
Zizi. Tutabonga juu, tunaenda kubonga tu juu Illuminati saizi na kuenjoy na the dark side. Nasema ni sisi like mi na Zaka tukuwagi believers, but tuna respect your beliefs, najua. So difference yako ya Illuminati na Christianity ni nini according to wewe?
According to me, no, I'm not sure what I'm about to say. Yani, mi najuanga tu I'm a Christian. I believe in God and it works for me.
Yeah.
Whoever believes in Illuminati and everything, if it works for you, we fanya mambo yako tu.
Yeah. Oh, 'cause ulisikia mse wa Gor. Kuna mse alitokea wa Gor.
Yeah.
Kuna buda fulani wa, like moja wa CEO wa Gor alisema anakuwaga part of the Illuminati. Hiyo swali imehepa. Ulicheck hiyo story?
Kwa nini? Unajua sasa kitu nakwambia Mwaf, nikiwa na grow, nilikuanga, si ni wase wamegrow kwa familia zetu ni Christianity deep.
Yeah. Yes.
Babangu hata ni pastor.
Yeah. Oh.
Mamangu wako na cheo kwa kanisa, unaona?
Yeah.
So si tumegrow kujua Christianity it is, ni hiyo tu, hakuna kitu ingine, unaona?
Yeah. Yeah, oh.
So with time nikagrow nikapata kwamba hata kama huja believe in Christ, tuseme hivyo, uko na mambo yako, tuna respect that cause ni your own decision, unaona?
Yeah. Yeah.
Haimaanishi kama we si Mkristo, sasa wewe manze umepotoka ama unaenda wrong direction.
Yeah.
No, mi na respect kila msee venye yako, whichever belief you are in, that's your thing, yeah.
Yeah, so Buddha ni pastor?
Hey, Buda ni pastor, pasi hatari sana.
Yeah. Yeah. Church nai ocha.
Aniocha moshadha tu, eh.
Yeah. Oh, inaitwa?
Naitwa Ogengo SD, a big shout out to nyinyi. Sijui kama mna watching hizi.
Ezina hopa ochigi tafadhali usiwatch. Kwanza SDA.
Yeah.
Si SDA ni tricky jo.
SDA ni tricky, trickiest bro. Hiyo kitu ni tricky, yani siwezi kudanganya.
Cause za kushasikia rules za SDA.
Si mi ni moja tuseme, ningekuwa nafuata nini, ningekuwa SDA.
Yeah. Yeah.
Mbuyu ni SDA.
Yeah.
So chuo yetu si ni SDA, hiyo Maxwell Preparatory.
Yeah.
So ilikuwa ni church every Saturday. Chuo ilikuwaga na ripotiwa kwa odijo every other time eti nimekunywa soda. Vitu za ziko na caffeine huko wanakuwaga strict nazo kiasi.
So si ndo nashindwa.
Vitu kaa kahawa, chai.
We try to imagine the head of the SDA church worldwide akisikia kuna ka SDA anajiita Vinc On The Beat. I don't think atakuwa amejazika.
Msikuwe hivyo man.
Yeah, 'cause kuna kuwaga na rules, eh?
Sana mingi.
Nini tena nishasikia. So sato hamfai kuwork.
Friday, kuanzia
Inakuanga kuanzia Friday.
Friday jioni.
Yeah.
So si chuo ilikuwa inaishaga nini? Inaisha 3.
Friday.
Friday chuo ilikuwa inaisha 3.
Yeah. Damn.
Najibamba mbaya.
So ulifuata hizi rules mpaka at what age ndio kaacha?
Nilifuata hizi rules until I think hapo nikiingia high school. Nikiingia high school ndo mi I think nimegrow sana high school ndo nimejua, nimediscover a lot of things.
Yeah.
So until then ndo nikajua what life is all about, si hizi vitu za sijui religion and stuff yani. Na SDA nayo nisikudanganye, msini crucify, but you guys, you focus too much on the rules instead of the actual thing, unaona?
Yeah.
Wako na mambo mob tu sana.
Yeah. 'Cause mi najua hiyo. So ufai kuwork weekendi, hamcelebratigi Christmas, sindio?
Sasa hizo ni gani?
Alafu nini, so hii ka ufai kuwork from Friday, hata ngono nizi ama ngono si work.
Most likely inafaa kuwa sasa hata yani kuna yani vile wao husema hiyo ni Sabbath, right?
Yeah.
So vitu zina deal na stima, sijui huwezi kuwakisha moto, huwezi ku, yeah.
Yeah. Si nakwambia jo, alafu Vinc On The Beat yuko studio saiona unainua.
So although, yeah, so lucky for me ilikuwa ni mi side yetu akina Mbuyu akuwa anafuatilia sana.
Yeah.
So unapata si tulikuwa na leeway kiasi, so ndio chuo ni niko na at least napatikana nimekunywa soda, naenda kuripotiwa.
So amfai kunywa soda, budako alikuwa anafuata hizo?
Sijui hizo nazo sijaisikia, lakini
Yeah.
Yeah.
mi najuanga tu Friday, mwisho wa Friday ile jioni hakuna kufanya kazi mpaka ni Sunday ama Monday, mpaka the next week yani mko
Ni Sunday jioni. Sunday.
Yeah.
hiyo ndio kitu najua.
So weekend inafaa tu kukubamba.
Inapo
Hii Kenya try kumagine naambia employer hivyo, tunajua according to dini yangu leo vile imefika Friday hivi, hii kazi unataka nifanye, ngoja mpaka Monday. Hii inaweza kuwa ni tricky.
Yeah.
Tricky sana.
Yeah. So ku grow up, uli grow up wapi?
Mi nimegrow up ushago Nyanza, huko kunaitwa Rongo.
Yeah.
Have you been to Rongo before?
Rongo. Yeah, unisema hata vibaya Rongo.
Rongo.
Yeah.
Mi nimegrow huko, man.
Umegrow up Rongo. Oh, okay. Yeah.
Ushaikuwa hizo side za Nyanza, hizo sides?
Yeah, mi ujakani ni najua places mob yani, 'cause juu ya mother, like mother alikuwaga zile tukienda ocha, if there is any ka funeral hivi lazima akupeleke. So akina Karachuonyo sijui nini, tulikuwa tunaishia like tunaenda places juu ya there is something. So nimeenda kina Homa Bay, Rongo I think nimepitia tu, I don't think nilishuka ama Rongo, alafu yeah, so ujakani ni very few places sijaenda.
Yeah. Ukienda Homa Bay hakuna mahali unaweza pita kama si Rongo. So definitely, eh?
Sinacheki. Yeah.
So nimezaliwa Kisii, alafu nikagrow Rongo most of my life, hizo childhood moments and stuff.
So ina make sense kama ulizaliwa hiyo alafu ukakuwa SDA, because the most SDAs in Kenya nakoga sinajua hivyo.
Kisii.
Oh, yeah, yes, yeah.
Yeah. Like mi nakumbukaga tukiwa chuo ilikuwaga ikifika sato Kisizo ameenda church, si bado tunangoja yetu ya Sunday, so ilikuwaga hivyo.
Yeah.
So I think so ulizaliwa Kisii, oh, ma vile umesema Kisii inasemaga hivyo.
Kisii.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu so primo ni huko.
Primo ni Rongo.
Yeah.
Part of high school ni Rongo. Actually mi yani sijai toka Nyanza until mziki kanitoa huko.
Yeah.
Mi sijai toka huko.
Damn. Hiyo ni interesting sana, lakini lazima tusa tuconcentrate na hapa ocha kidogo. So ocha, class 1 to 8 same school.
Class 1 to 8 same school. No, class 1 to 4 school, shule fulani hapo hivyo, alafu sasa from 4 to 8 one school, eh.
Yeah.
Yeah.
'Cause so like, lazima jua nikuulize hii swali. According to mimi, nyinyi watu grow up ocha mlikuwa spoiled mapema sana. Ngono mko mnaanza early sana. True or false?
What do you mean?
Sex, like people lose their virginity much earlier in rural areas, especially Luo rural areas than
Yes. Yes. It's because there's nothing proper people are doing in Ushago. There's nothing that is occupying your mind, eh?
Kuna shamba, enda ulime shamba.
Hakuna shamba huko kwanza.
Dem ndio amekuwa shamba.
Wasee wako too idle mpaka yani that's the only thing unaona. Wacha mi niende nivuruge madem, yani hiyo ndio kitu yenye iko hapo yani there's nothing.
Yeah.
Ukikuja mjini manze there's a lot manze. Ukikaa chini unafaa unachangamka kama mwanaume, hauna time.
Yeah, ile kuangalia Professor J kiwa mjini kama kini. Yeah, so we mwenye niko ni lazima tukuulize, uli lose ukiwa how old? Ama ulikuwa exposed?
What is
Wacha tuanze na kulose. The first time uliona naked person, a naked woman at what, a naked Grown woman, 'cause Zack, siwezi kudanganya, ko 9 years old, metoka Nairobi, innocent, nimeenda ocha jo, nikaambua like wadhi luok, wadhi luok, tukaoge hiyo, acha jo tuende luok.
Ah, unaongeaje? Ati what they look.
Tukiwa kwa aora, tuko hii side, naangalia huko jo, naona tu mafudhi jo, nashindwa jo ni nini hii jo. So si tuko hapa, wamadha wako pale wanaoga. So that was like my first exposure to like the naked body of a grown woman. Of course I'm 9 years old, so it does nothing to me.
Yes.
I'm just like embarrassed and unajua sitaki kuangalia, because if I was like 16 ingekuwa mlingoti, ningesimama wima.
Bendera.
Bendera. So wewe?
Mimi nimeona these naked people kitambo nikiwa mdogo. Juu tulikuwa tunaenda kwa hiyo aura. Huko tu Rongo. So unapata kuna hii side ya maboy kuoga, alafu ile side madem.
Madem.
So mnaona tu, na pia of course, yani hata hakuna kitu ina wrinkles. Ah, mnaoga fiti jo, fiti tutaongea, unaona? Plus after that mi lakini sidanganyi, niliharibika kitambo sana.
Yeah.
Hii internet na kutaka ku explore. Unaingia pale kwa Google, unatype tu kitu random, wasichana wanakuja hapo. So mi niliharibika kitambo.
So uliharibika na internet, because this mi time nakwambia, the first time niliona like a grown naked woman, there was no internet when I was 9 years old. Like that was like a foreign concept, nacheki. So nakumbuka nikiona au madem, alafu nakumbuka nikiwa around wase wa ocha, like these kids who knew so much compared to me, unajua, like they talk about sex and they're not even teenagers. Alafu wanakam wanafika nini. That's why nilikuwa nakuuliza, because I feel like ya ocha si hata internet. We yako nataka kui si au kuonao naked women at fudhi.
I think mine is more of peer pressure.
Alafu yeah.
Mi group nilikuwa na hang nayo ilikuwa group iko mbele yangu sana kiakili. Na nilikuwa nataka ni fit in hapo hivyo yani.
Yeah.
Mko mahali kima boys. Mi nilikata nani, nilikata nani, nilikata nani, wewe uko hapo.
Yeah.
Wewe ulikata nini? Ulikata maji. Unaona? So inabidi tu unatafuta all the ways possible pia wewe ukuwe na real stories. Kuange tu uko tu out of topic yani. So I think hizo ndio vitu zilinifanya nikaingia kwa hizo mambo tu yani.
Slang ya Kijaka ya kunini ilikuwa gani? Kwa siku hizi najua kuna hiyo kunyamo.
Inakuanga nini ile kitu? Hiyo hata si slang.
Yeah. Kunyamo ni kila mtu anajua.
Hiyo ni open sana. Sijui but kulikuwa na term fulani hivi yani.
'Cause kuna beste yangu ni bambaga sana. Yeye husemaga ngweto. Omera ngweto. Ngweto. Unajua siku ngweto ni ku harvest.
Ile mboga.
Dude, wengeo story. Nikwambia vile ati, hey, hii weekend ulikuwa wapi?
Crazy.
Na ngweto. Ngweto.
Ah, nimeikumbuka.
Yeah.
Sijui kama ni kidho.
Yeah.
Na kidhe?
Oh, okay. Yeah, because I don't think nishaisikiaga hiyo. Yeah, because kuna kuwaga na hizo. So mara ya kwanza kukidho ulikuwa how old?
Nilikuwa I think straight from high school.
Yeah.
Yeah.
Na we ni late mature. Hey, we una compete na sisi raya za nai.
Kwa nini?
Because me, the first time I ever got like next to a JJ nilikuwa 17. That's the first time. Najua.
Ish.
Like so the first time niliwahi suck titties, I was 17, I was so happy. Oh shit. Hey, watu walikuwa na dharau ile zile shots za starehe. Oh. So huo dem ndio tukasumbuana, tukasumbuana, eventually akaniambia sawa. Akisema tu sawa, hey, nilienda, nilifika tu kwa mlango nikatapika, hata sikuingia. Regrets, man. So but that was me, that was Nairobi. Zak, ulikuwa old?
Mi nilikuwa ocha.
Yeah.
But my memory iko nini kiasi, but this is now, yeah, it's embarrassing to even speak about it.
Yeah.
So basically niko na kuzo wangu mkubwa kuniliko. Sa yeye ndio alikuwa kaa best friend yangu, but amenishinda na miaka kaa 4.
Yeah.
And then tulikuwa tuna nini kwa room moja, kwa mimi, yeye na kuzo mwingine, so bed mbili, moja hii side na moja hii side. So iko na wawili, iko na wawili. So kuna siku amekaa na dem kwa hiyo bed, si huwaga naye.
Yeah. Yeah.
So usiku karibu ma midnight huko, Asikia tu akiwhisper.
Wako next to wewe.
Wako next to mimi.
Shit.
Alafu wakaanza shughuli zao. So me, I'm young. I don't know what the fuck is going on, but I can sense ni zile vitu naita ni tabia mbaya.
Yeah.
And then Kinika aliambia huyo dem, "Pick this little nigga and make him try something." So
Yeah.
nikajaribu. Not, of course, I
Hey,
Yako ni ngori.
don't know what
ona need therapy, man.
see.
Shit.
Yeah, so
Msana need therapy.
Hiyo ni crazy,
yeah, so I
Yeah.
hiyo ni crazy.
think hiyo ndio memory ya kwanza kabisa. At that time niko sure I did not know what was happening. Yeah.
'Cause we basi na malisho ulikuwa nad. Hakuna vile unaweza fikisha ocha high school kauja auja lose virginity. Wewe ulikuwa kanad fulani ama?
Bro, kuna pia my parents were strict and then pia kuna woga.
Yeah.
Mimi until miaka tu kadhaa imepita, lakini nilikuwa naogopa wasichana sana.
Yeah.
Mi hata kuapproach tu dem, aya, nilikuwa na very shy.
Yeah.
So singeweza.
Oh, 'cause hiyo shyness ilikuwaga. Hata mi naweza sema like I was super shy and mi naweza sema internet ilisaidiaga pia kiasi kureduce hiyo.
Ndio hiyo.
Yeah.
Kwa sasa internet ilinipatia guts ya any girl, but hii ingine ya kwanza dole ilikuwaga ni shida sana, 'cause nishaipatianaga story ya vile kuna kadem kasupu kabisa nilikuwa namfundishaga na ma math problems manini, na nilikuwa nimemnoki but sikuwahi kata kumwambia nimekunoki, sikuwahi mwambia, nacheki. So kuna hiyo ile na feel like nilikuwa shy kiasi. Alafu nini, so kwa hii household mlikuwa ngapi, watu wangapi?
Tuko watu kama I think 5.
Mlikuwa tano.
Yeah.
We ni second born?
Mi ni second born. Niko na bigger sister.
Yeah.
Ako tu Nairobi.
Yeah.
Mimi alafu my brother ndio huyo, alafu kuna mwingine, alafu kuna mdem fulani sasa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, so mademu wawili, maboi watatu.
Yes.
Oh, we ndio uoi maduong.
Mi ndo Wuoi Masiro.
Yeah, oh. So ushago Simba.
Simba ni inafaa ipigwe bana. Hiyo lion inafaa ipigwe. Ni vile tu inafaa ipigwe hizi masiku.
Yeah. Kwa to explain, we ndio msolishi wote, unaweza explain ase Simba ni nini? 'Cause ka uelewi kuna kakeja ocha huitwa Simba. Simba huwaga nini? Like what does it actually mean? Because I know it's just a house, but now I say go Simba. It's a whole big deal, especially for firstborn sons.
Yeah man.
Yeah.
But you know I'm not a pioneer kwa hizo vitu za hizo vitu.
Wameishi wote hii time yote, si lazima uko kwa rada.
I swear mi si pioneer kwa hizo vitu, but kitu najua, kitu yenye najua mimi, Simba ni niyo keja boy wa kwanza hujenganga kwao.
Yeah. Yeah, yeah.
Hapo karibu na gate, hata zinakuanga zote zote karibu na gate.
Yeah, yeah.
Si ndio?
Rangach.
Ndio hiyo.
Yeah, yeah.
Ranga. Unajua hizi vitu.
Si ndio? Unajua kuna zile mtu sikiaga Rangach. Kuna oh, zinakuwa karibu na Rangach. Okay. So kuna hiyo culture naweza taka kujua yenyewe the next time nimekaa chini na msap naweza taka kujua hiyo. 'Cause kuna ile I think like the most famous Kikuyu tradition saizi I think juu ya the internet ni Ruracio. Like I think everyone has heard that name,
Yeah.
Yeah.
but I don't think wase enough wamesikia juu ya Simba. So kuna kuwaga na hiyo like the first born son ndio waga the first kutengeneza Simba, lakini hata hizo zingine pia huitwa Simba, si ndio?
Ni vile saa
Yeah.
Yeah.
vile mi husikia ni kabla firstborn sana jenge au wengine hawezi jenga. So unaweza pata msee ako anataka kujenga, but msee anamhold back.
Yeah, yeah, yuko ready. Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause lazima order ifuatwe, ni first, second, third, hivo.
Yeah, so hiyo ndio lazima hiyo order second, hivyo hivyo.
So ushatengeneza?
Bado inafaa sasa.
Yeah.
Yeah.
'Cause I think waga ni kama sasa inaonyesha like it's also a passage of right to some degree, ama right passage.
Yeah. Si hiyo inamaanisha
Yeah.
sasa wewe uko kwako unaweza leta hata bibi sasa.
Mko kwako. 'Cause sasa naeza lala nini hapo. Kuna kuwaga na hizo.
Unajengewa jiko nini.
Yeah. Okay. So una plan kunda ama?
Yeah, ilikuwa inafaa ipigwe last year, but mambo ilikuwa mingi. Yeah, mambo tu na za me settling in Nairobi too. Yeah, ilikuwa mambo mingi nikaipiga pause.
Yeah.
Right now we are set. Ninaweza rudi tu niipige anytime.
Yeah. 'Cause una get to like raya kadhaa, mshua githeri ni mob. Alafu
Huko food iko, miti kadhaa zina manyoyo ziko hapo.
Nyoyo. Lazima nyoyo.
Miti zinakatwakatwa nini na ikuangi ati ni nyumba ati hatari sana, si ni tu.
Yeah. Si Simba ni ile tu Kunini, then baadaye sasa unaweza kaa uchape, 'cause mufikiria kuchapa macontainer.
Ya ku
Like saizi since wanini washa jenga zao. Ah, mi yangu najua mi saa ndio last, so yangu neza na plan kuchapa tu container hapo nikapimp yani.
Oh, wewe ni last born? Ah, container inaweza hapo.
Si ndio jo, nataka yani kasimba kako na glass huko juu ile jo lango akikaa, unajua si uishi karibu na lango. Si unajua lango, the real langos.
Yeah.
Lango according to any watu gani?
Lango mi najuanga ni watu wa do I even know this thing?
Yeah.
Jalango.
Yeah.
Jalango inakuanga nini? Sijuangi hiyo
Yeah, sasa amepotea. Yaani wewe kuja unasema kuja na hii majuzi na usha lost hivi jo buda.
Jalango si wakale ama?
Ni wakale.
Ah, yeah.
So sisi ile place tuko Nyakach kuna kuwaga na shida ya kuibiwa ng'ombe na lango. So utapata like area yetu kuna raya mob kabisa hazija invest in cows juu ya jolango. Cause inakuwaga ukiinvest in cows at any moment lango wanaweza zikujia. Alafu for a long time juu ya the politics, especially Moi. Moi unajua vile alikuwaga at some point alikuwa anachukia Wajaka sana, kwa Wajaka ndio alikuwaga watu, oh tunataka multi-party bwana. So kitu ina happen ni hasa wangekam wakatol Russell, alafu mkitrai kwenda huko nyinyi ndio mtandikwe na makarao na risasi. So ilikuwa tu akikam kuchukua, hata saa ni poa tu jifiche, because there was nothing like you could do, nacheki. So tunakuwaga karibu nao, so ili affect like huko tusige watu wengi wana do farming, but watu wako na ng'ombe ni watu few sana. Afu it can come at a cost, kama grandmother wasaidia kina madhe, like spent her last years on earth basically akilala flat cause the lango walimchapaga na nini na aro.
Asere.
Sere. Yes. Nacheki.
Damn.
So ni asere ama ni sere?
Asere.
Hizo jo. So tunachanyuana jo. Yeah, so kuna hizo jo. Tuko nabonga juu ya nini jo, ndio tukajipata hapa kwa lango, unajua sijuagi.
Stori za Simba.
Oh, Simba.
Story za Simba.
Yeah.
Oh, okay. So nilikuwa nasema ni kitu rahisi sana cause you just need to set something. Nini. So nilikuwa nasema hiyo yangu naweza tengeneza ya glass cause fuck lango. Yani itakuwa ile like unakuja kuniibia nini. So kutakuwa na hiyo ile yeah, whatever. Alafu I think like siku hizi juu ya technology, I feel like people should try again. Like a lot of people gave up, but I feel like saizi if you have a good alarm system, alafu kuwe na hizi ma blinding lights, kamse kataogopa.
Na dogi.
Yeah, alafu kuwe na nini, kamse kataogopa. But although hata hii time nilikuwa ocha kwa funeral ya brother, kuna place iliibiwa jo. Watu wakasema, "Nduru, hapo jara zitokeagi."
Hey, ukitoka yeye itakuwa ngori.
Yeah, chapwa na sere fulani hapo, afu umetoka na hii mpeleka ujuaji yako huko azi. Mi nilikuwa nasikia tu mawii, hata sikushughulika. Yeah, man, so kuna hiyo, yeah. So kuna hiyo kunini Simba. So kwa pia tukibonga juu ya stori za chuo, so seko ulienda seko gani?
Seko ilikuwa inaitwa, kuna moja ilikuwa Rongo, hapo Rongo ilikuwa inaitwa Nyarach.
Yeah. Nyarach. Okay.
Nyarach Secondary School. Nyinyi naye najua mko hapa iko nini mna watching. Big shout out to yourselves from 1 to form 2.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa hapo na mnajua. Kwa ya train hatari sana bro.
Yeah. Wewe?
Ai.
Kwaya?
Hizi masuti unajua zilianza lini?
Yeah, oh, okay. Yeah.
Kwa ya trainer pale, and then that is form 1, form 2, form 3, form 4 nikaenda shule ingine ilikuwa in the border of Kisii and Rongo, inaitwa Minyenya.
Oh. Oh, okay.
Hapo ndo nikafunga.
Oh, up to form 4.
Yeah.
Oh, okay. So nini, school punishment primo yenye ilikuwa gaje? Mlikuwa watu wa kutandikwa chuo maji?
Kama kuna wase wamepigwa kwa inchi ni sisi. Bro, tumepigwa.
Hiyo ni primo zote mbili.
Tumepigwa zote.
Yeah. Primo ya pili kwa inaitwa
Ya pili ilikuwa inaitwa Kamondi.
Kamondi. Oh, okay. So mko mnatandikwa jeni?
Si tu mambo tu ya shule, wewe unajua mambo ya shule, kuja late, mara
Yeah.
Noise makers.
kufail nini, kusumbua wasichana nini. Mambo tu mingi mingi.
Oh, na vile ulikuwa innocent. Wewe ulikuwa unasumbua wasichana we.
Nilikuwa nasumbua mbaya sana.
Yeah. Oh, sehemu nyeti tu ndio wako anakupatia.
Mi ndio yani nilikuwa naiogopa mazee.
Oh, yeah, 'cause hiyo ndio kitu muambiaga tunaogopea ocha. As in, siwezi taka kuraise mtoi dem ocha. Like that's out of the question.
Yeah.
Like vitu niliwaisikia nikiwa huko niko like sitaki mtoi dem around this.
I think that's why like even Ayaki imeyako watu huko. Unajua Ayaki?
Sana Ayaki naitambua sana yani.
Yeah. Zako unajua Ayaki?
Mm.
Ayaki imeyako. Kuyako ni kula AIDS jo. Ayaki ni AIDS.
Ayaki ni AIDS, bro.
Mm.
Yeah. Naweza taka kujua hiyo word ilikama paje, 'cause that's not like a disease.
Yeah.
Yani ni 'cause malaria iko na jina yake na Kijaka.
Hizo I think hizo vitu zote ziko na jina zao. Ukipata tu Mjaluo mzuri mzuri anajua hizi vitu.
Yeah, naweza taka kujua 'cause malaria sijaisikia jina. 'Cause ile nakumbuka ile nilichekaga ni the first time nikienda ocha, nikasikia grandmother wasaidia kina madhe iko nobiro gi nyamburko.
Mm.
Unajua nyamburko?
Mm.
Oh, of course najua nyamburko.
Najua.
Nobiro ni alikuja na nyamburko.
Mm.
So guess nyamburko ni nini? Endae.
I pull up na ngari.
Oh.
Nyamburko ni ndae.
Eh.
One no Wang Joy. Unajua Wang Joy?
Wang ni macho, si ndio?
Wang Joy ni TV.
Oh, Wang Joy. Hiyo sijaisikia jo.
Hiyo ni kali hiyo.
Hiyo ni macho ya Joy. Huyu Joy alikuwa nani?
Macho ya Joy. Joy ni mnyama I think, si ndio?
Oh.
Wameinini tu ikakuwa.
Damn, kuna kuwaga na hizo jo. Alafu unajua kitu sad ni tunafanya languages zidedi, and I don't like that. Like I like everything that's happening with science, development, technology.
Mm.
Tuna move into kuna intermarriages and what, where we might end up killing tribalism. But shida ni na feel kama by the time tuna kill tribalism, tutakuwa pia tume kill tribes, and that should not be the way.
Mm.
Yeah.
The tribes should still maintain. Najua.
Culture inafaa ibaki baki tu constant in as much as hata mimi siwezi taka, kuna kitu ulisema previously, siwezi taka watoi wangu wa grow in the village, but bado watajua village.
Yeah. Kugrow ndio shida, especially right now as things are.
Mm.
Ile time kuna disco matanga, 'cause hiyo time ya disco matanga ndio watu tuangana, si ndio?
Hapo ndo saa shughuli huwa happeningi.
Mm.
Kunanga kutuangana mob, 'cause hiyo ile time kale kaspika kanacheza, raya zinaenda kutoa watu dem, whatever, whatever. So kuna hizo nini, but na feel like hiyo like languages zinaenda kudedi, and to some degree pia na feel guilty 'cause I'm playing a role in that.
Mm.
Najua ile like mtu yangu hawezi bonga Kijaka, like fuck that bana, hawezi bonga Kigiriama, hawezi bonga Kichaga, nacheki. So inamaanisha hiyo side yake, understand?
Na fade, na kuget.
Yeah, so I'm not proud of that. Najua kuna swaga ko proud like mtu yangu anaweza bonga Kiswa, anaweza bonga. Mi ningetaka sana aweze kubonga pia hizo languages.
Yeah.
Yeah, 'cause nakumbuka tukiwa na Matata, ilikuwa Richi alikuwa anasema vile mtu yake anaweza bonga Kisapere, anaweza bonga Kiswa, anaweza bonga Kizungu na pia Norwegian. Nacheki. That's how it's supposed to be.
Yeah, proper.
Like speak as many languages as possible. So tunaenda kukill your side, which is yeah. So we uko na wa junior, si ndio?
Wapi?
Ah, hauna junior?
Niko bachelor bado.
Yeah.
But niko na familia kubwa sana, lakini it's not like blood blood.
Yeah.
I have many people who are depending on me. As in, that's the family I'm talking about.
Oh, okay. Yeah. Oh, sijui kwa nini nilikuwa nafikiria nani yule nilikuwa najua kuna matwins. Sio kuna matwins?
Nilikupima yani. Hiyo nilikuwa nataka ikae tu hivyo social media, watu wajue mimi nakuanga na twins. Sasa iko nini imekuja hapa ishaanza kuni.
Nishaanza kunini kuzungu jua ira na matwins. Jonga nataka kuuliza jo kupiga nduru kwa kuzumambia watu matwins. Ina depend with your financial status. Like at some point twins are not a blessing. If you have money they are a blessing, of course.
Mm.
But if you don't have money, we try to imagine. Kama aka kabuda kauluyani kalienda mara ya kwanza akapata triplets, mara ya pili triplets.
Mm.
Ai.
Eh.
Hey.
Anaenda sana. Hiyo si blessing.
Yeah, man. Hey, watoi sita.
Wase watoi wanakuanga sio blessing wakati ndio umewapata.
Yeah.
Wakisha grow manze, hebu sa imagine you have 6 kids na all of them are successful. Unafeel aje ka budao?
Yeah. That's
Unapigwanga tu na macheck tu we.
yeah.
Unaona?
But hiyo ni black tax hiyo. Hiyo ni which nafikiria itakamkuisha, si ndio?
Before ifike hapo. Mm.
How feeling kama itaisha?
No. I think it's just iko too constant.
Black tax.
Me, I'm not sure about that, yeah.
Yeah. Because na feel ni kama Watoi wetu, I feel like we are going to work longer than our fathers. Like when do you see yourself retiring and going to the village to chill?
Me, I think I'm going to take forever because my job is not like a job job. Mi job yangu naweza ifanya hata kama niko mzee kabisa kabisa yani. Yeah. So mimi naona nikiretire, yani it's forever. It's gonna take me forever.
Yeah, so you're just going to reduce the workload, but you'll keep working.
Eh, tuseme hivyo. Yes.
Alafu apart from keeping working, utakuwa ukireceive your royalty checks.
Yes.
So that means you're going to rely less and less on your kids, you see?
Yeah, most definitely.
Because sahau maparo wetu kuinafika kwangani retirement age ilikuwaga ni 60.
Chweza.
Wasema 60, 65.
Si 50.
Ah, ikwenda huko, eh.
Zi 65.
50. 50 ni kijana bwana.
I think kwa 65.
Eh, buda jo, 50 ni young. Eh, 50 ndio nani aliingia presidency akiwa 51?
Nani?
Uhuru. Ruto iko 55. Ruto anakalia kuretire. Unacheki? So Ruto ata retire from the presidency 'cause kuna term limit, but hata retire he can still do other stuff.
Yeah.
Yeah. Alafu sijui pia kwanza cheki, people who retire mostly are in quotes poor people.
What do you mean poor people?
Raila ni billionaire, ameretire. How many people age ya Raila saizi wako ocha pahali hata mgongo ishaenda chini hivi? Raila iko 77, bado iko upright.
Oh, yeah, that's what you mean.
Zizi, like kuna vitu zile poverty ukuzeesha haraka.
Facts.
Does that make sense?
Facts.
Like tuangalie, unajua madha nani, madha ya udem anaitwa Jada Pinkett. Shona madha ya Jada Pinkett?
Mara simjui ni nani.
Hauji Jada? Eh, we're dealing with a young dude.
Yeah.
Hauji Jada, wife wa Will Smith, August Alsina, hii drama yote ukisikia?
Wife ya Will Smith.
Nilisikia sikia juujuu, yani sikufuatilia.
Yeah. Ile "Keep my wife's name out of your."
Oh, huyo nigga alipigwa manini?
Yeah, so si Will Smith sasa wife wake huyo.
Yeah.
So yeah, Jada Pinkett, ukiona madhake, we mwenyewe za kati ya madhake na iko 70 what, 73.
Jada, yeah.
Two ama three sasa.
Yeah. Her age, omadha yani anakaa dem nakuonyesha do ni poa.
Hata nani J-Lo.
Yeah. J-Lo iko finje na
Nikaa hata ule jamaa
pia hapo
50,
50 something huko, lakini
52 53.
four hapo.
Yeah.
And then kuna Janet Jackson. I don't know how old she is, but pia ni amekula chumvi, but
Cause J-Lo tunaweza kunjana jo.
manze unaweza mpata mali umsuke, lakini ndo huyo, kumbe ni gukako kiplani.
Yeah, so nacheki, like I feel like do fanyaga mtu azeeki haraka. Yeah, so that's why unaweza au semaga unaweza jua old money na new money, 'cause old money unapata huyu mtu ajazeeka, new money unajua kama do inaweza kuja ushaze, mwili yako imetandikwa na shida mpaka tayari umezeeka, but pia itakufikisha level fulani alafu ustop. Yeah, but ukicheki budaka ule iko 77, yuko straight. Like naweza sema hata nikicompare madha na Raila, for example, nasema madha nakaa mzee kushinda Raila, 'cause Raila ni billionaire, nacheki?
Yeah.
Yeah, so kuna hiyo aspect ya do, that's why tunaitafuta jo.
That's it, that's it. Hapo hakuna cha oa ama yani it's all about kutafuta do.
Yeah. Yeah. Alafu hiyo ni nini? So tulikuwa tunabonga juu ya seko. So tumebonga juu ya primo, eh? Seko ulisema ni seko iko inaitwa
Yeah, primary, secondary, secondary Nyarach na Minyenya.
Nyaracha. Alafu ya pili umesema iko Minyenya.
Minyenya.
So hapa Minyenya pia ni kiboko ilikuwa natembea bado.
Iko inatembea juu sasa hapo. Hapo sasa nilikuwa nishajua mambo yani. Nilikuwa nishajua na I think nilikuwa na fall into the wrong side every time. Mi ni ule mse alikuwa na try ku explore as much as I can yani.
Yeah.
Na nilikuwa nakaa shule 50%, 50% niko nje. Ilikuwa boarding school.
Oh. Yeah. Oh. Ilikuwa mse.
But hakuna mtu anajua hiyo, ni mimi pekee najua na a few friends. No.
Yeah. Uko kwa Gweng.
Niko kwa Gweng na ilikuwa kwa Gweng actually.
Yeah.
So unaenda kuwatch ball huko.
Gweng maanisha ni village.
Village, village, village.
Yeah, unajua hiyo. Like alafu ocha ikitumika, there's a certain disrespectful tone. Ushai notice? Obayo mane Gweng.
Ijaka
Like huyo piga tu raundi kwa anarandaranda kwa village.
Kwa village, yeah.
Yani kuna ile respect haikui kabisa.
Hiyo kijali wako ni funny yani. Wewe tu ni mfunny.
Yeah. Zinatrai kukumbuka kuna ile time mtu endaga ocho unasikia watu wakiongea, watu wako condescending yani. Like, yeah.
So nilikuwa na mi ule msi alikuwa na sneak kwenda kuwatch ball. Alafu nilikuwa businessman pia.
Yeah.
Nilikuwa nauza credit shule.
Oh, okay.
So kuziwaro, unajua kuwaro?
Yeah.
Kuzi wholesale, eh? Lazima utoke huko.
So kwenda kuwaro wapi? Kuwaro ni kwenda kuchukua in bulk, so that you can sell in the future.
Tao tu kuzichukua in bulk. Yes.
So kama tunaweza sema tunga sentensi ukitumia waro. Charlene Ruto aliwaro samosas.
Yeah, that's it. Yeah. So nilikuwa naenda kuzichukua zile bamba 20, unazijua zile bamba mbao, unakuja unauza 30 ama 40 juu inapanda,
Oh, 'cause watu wanazitumia ni watu wafai kutumia.
inapanda bei, unaona. So that's how I used to survive. So I used to fall on both positive nini huku kwa kanisa, mi ndo like choir trainer wa shule nini, shule ina make it kwa hizi ma festivals, alafu I'm the same same guy bado anapatikana kwa hizo ma
Oh. Manoma.
so yeah, part of my hustle.
Oh, 'cause hii kwa ya training ulitoa wapi? 'Cause I'm assuming SDA wana kwaya?
Yes, proper.
Oh, proper, eh? Oh, so hapo ndio ulilearn the trade.
Yeah, hapo ndo nilitoka na hiyo kitu ya mambo na choir yani. Yes.
So like nani alikuwa budako ndio alifanya ukaanza ama?
No, I think nilianza tu mwenyewe. I think mi nimependa tu mziki tangu kitambo, unaona.
Yeah.
Mi nilianza tu mwenyewe, hakuna mwenye alini influence ati sijui budangu alinifanya nikuwe musician.
Yeah.
Niliipenda tu from the get go yani. So nikaamua tu kuifuatilia. Mpaka sahii bado tunang'ang'ana tu yani na
Yeah, oh, okay. But ni interesting 'cause ungeniambia SDA vile naijua, I think nimekam kuilearn na vile iko na rules mob, mpaka niko nafikiria like why itachukuliwa kama raha, unajua.
yeah.
Zi.
Poleni kwa wasee kama nasikia niki adjust mic yani. Natry kunini. So kwaya, uliingia kwaya ya kwanza ukiwa what age?
Hata sikumbuki yani. Sikumbuki, but it was long ago.
Yeah.
Unaona hata hizo ma primary, hizo ma PP1 hizo. Nilikuwa kwa hizo kwaya za shule zile za zile ndogo ndogo.
Oh, okay.
And then SD iko na hii kitu inaitwa nini? Pathfinder. So unaijua? Tunavanga kama polisi tuna nilikuwa kwa hizo zote yani, bado choir trainer, bado na watrain hao.
Yeah. Oh, okay. Mm.
So iko tu kwa blood since tu.
Yeah, lazima nijue hii Pathfinder. Unavaa polisi mkitafuta wafuasi.
Hujaizijua?
Basic nika it's their version of scouts.
Tipo wafuasi.
Yeah.
Yes.
Yeah, it's like their version of scouts, but it's like on a religion tip.
Yeah.
Yes.
Yeah, so unapata kuna mpaka to leaders. Weekend kwanza, weekend ukienda hapa nafikiri utapata kadhaa au ma ESD waga hapa kwaga na uto tuburungu wameweka kwa shingo, wako na
Yeah.
Yeah.
kaa uniform, ni kaa ya wanamgambo, si kaa ya kikarao vile, ni kaa mgambo, yeah.
Yeah. So wanatembea around wakitafuta like converts ama?
Nope, ni good. I think ni tu kitu watu wanadu venye unaweza tu unaimba, so let's match.
Okay. Yeah.
It's ni tu sijaijua ni nini yani, but it was
Wao ndio so
So tupa
very interesting, eh?
wanasaidiaga I think church kufanya vitu mi kucollect hizo basket za offerings.
yeah.
See, those are the guys wakishe wale wamegraduate I don't know so much about it, but yeah, mi huko hivyo nilikoga kirebel fulani, sikuwa nafuatanga rules za SDA.
Yeah, I think so, yeah.
Hata hiyo church
Oh.
Okay.
nilikuwa naenda tu jo kufurahisha mbuyu, na plus hapo sasa ndio ulikuwa unaenda kumeet the ladies, but yeah.
Yeah. Yeah.
Watu yani, eh?
The ladies waga inspirational mbaya.
Mbaya sana.
Yeah.
Sana sana.
So umesema ukiwa very young usha nini. Sasa by the time unaenda seko ukikuwa choir master, are you also singing ama what does a choir master do? Choir master ndio anakuwaga mtu hivi?
Yeah.
Yes, mtu wa hizo.
Eh.
Mtu wa hizo na bado nilikuwa na compose for them, unaona, na bado na compose for me.
Okay.
But sikuwa naimba as such yani, ile tu mdogo mdogo tu. Unaweza solo, unaweza pewa ka verse kwa hiyo kwaya kuna verse fulani moja unafaa unaimba before watu wa
Yeah.
Solo.
so hapo ndo una train sauti, unaanza kujua jua.
Oh.
Yeah.
So unaweza imba?
I do.
Yeah.
Yeah.
Na According to you, you can compete with the best.
No, I'm not the best. I'm just having fun yani. Mimi I'm good at producing.
Yeah, hiyo najua hiyo.
Unaona? But sasa kuimba ni ile saa ingine naimba tu juu nimeanza kitambo, siwezi acha.
Yeah. Yeah.
Yeah. Niko na mangoma YouTube, kwani uangalie nini?
Oh, unajua najuaga your side as the producer, the master producer.
Yeah.
Najua, so hiyo ndio side ndio naijua kabisa. But sikuwa najua 'cause kuimba mi namaanisha ile kuhit notes and what. Oh, okay.
No. Sisi si hao, sisi tu si ni wasanii, sisi musicians.
Hiyo lazima tu tofauti ni nini?
Sisi ni wale tu wa kuku. Siwezi sema ati sasa ati mi ni msee unaweza ita mahali ati sasa kama Nikita fulani ati anza kuimba sasa ndio hiyo mic anza no, mi ni ule msee tu hata wewe unaweza imba kitu hapa hivi
Yeah.
Ile design
ile ngoma ya kali fulani tunaweza mi ni hao. Mi ni hao, eh.
kwenye kwaya wale wase, so basically kuna wale bass mtu watu walikuwa wanajiweka hapo, mi nilikuwa najiwekanga hapo, nikaa niko na bass but sina bass. Because huko unataka hiyo disrespected uko mbele walikuwa waitwa tena,
Yeah. Yeah, oh.
Tena, oh, nakuget.
so cause wao wanakuwaga hapo mbele,
Zikuwa soprano ndio ko mbele kabisa.
and then
Soprano si mother.
Madem, soprano.
so bas,
Alafu kuna alto.
Alto
alafu alto,
Unajua alto.
tena.
tena,
Alafu tena ni hao vijana wanakaa ni kama, alafu sasa
Alafu bass.
alafu sasa
nyinyi ndio watu wa respect, eh?
so tunaenda huko nyuma. Sasa unajaribu ndio hutaki kukaa kwa hizi group zingine.
Yeah, alafu na feel kaa bass iko natural in us. Ushajipataga ukibonga na dem kuna kuwaga
Nasemaje jo?
mtu ongeza ka bass mpaka mtu oneaga asi waga na sauti sharp, naweza taka kujua ukatiaje.
Yeah.
Sasa naweza taka nipatie. Dem iko like, hey. 'Cause kuna kuwaga na watu waga na hizo sauti zingine sharp yani. Oh.
Yeah.
So ulikuwaga hiyo kwa ya master, alafu sasa mkaenda. So hii seko ya kwanza did you try also?
Yes, I did very much, yeah.
Alafu pia na seko ya pili.
Zote zote.
Oh, hii ingine kwa Minyenya.
Minyenya, Nyarach.
Yo, Minyenya hiyo jina jo. Hiyo saa iko more of the Kisii side than
Yeah, yes. Iko in between Kisii and Rongo yani. Yeah.
So hapo ulikuwa choir master mpaka ukamaliza form 4. Na mliwai compete?
Yes.
Is there a competing ama choir master ni wabamba tu mkiwa chuo?
Tulicompete mara mob sana. Hiyo shule si niliingia form 3. Na when I was in Nyarach bado kulikuwa tu na hizi ma competitions za nini, sijui hizo folk songs, sijui nini, si unajua hizo mavitu.
Yeah.
So while I was in Nyarach, hii shule ingine naijua juu tulikuwa tunapatananga kwa ma festive nini.
Yeah, Minyenya.
Haikuwahi win, tuseme hivyo. Bas I got transferred to Minyenya now, and ever since hiyo shule ilikuwa inakuwa number one every time, bro.
Yeah. Oh, okay.
So mi ni ule msee.
Ndio, hatuwezi kataa.
Yeah, mi ni ule msee, eh?
Hatuwezi kataa hiyo. Oh, okay.
Eh.
So choirs hucompete na nani? Is it like just the normal music competitions ama kunakuwaga na choir competition ama choir?
Yes. Ni tu vitu tu za kawaida. Kawaida tu, like this choir na ile na ile kina nani wameua. Normal stuff tu yani.
Oh.
Yeah.
Alafu ulitoka Nyarach juu ya nini?
Juu ya nini ile? I think ni indiscipline.
Indiscipline ama it was a better school?
Nyarach, yo, these people are here, wanajua, wako hapo kwa comment section. That was the most strict school I've ever been to.
Yeah. Nyarach.
Yeah.
Oh, okay. Yeah.
Na principal wa hiyo shule, shout out to Adhanja, anaitwa Adhanja. Haungeweza hata angalia msichana dakika 2.
Ungedhanjwa karibu na kudhanjwa kufanya nini?
Hey, ngori.
Si kuna watu kaa hiyo.
Kudhanja ni kukanyaga.
Si watu kiona mademu wezi wadhanjwa karibu na dhanja.
Hawezi yani. Hey, it was strict, yani super strict, unaona.
Yeah.
So na mimi si nilikwambia niko na sister yangu mbigi na tulikuwa shule moja, alikuwa sijui alikuwa ahead of me I think one class or two.
Yeah.
So tukitoka home ni sister yangu jo, tunatoka pamoja.
Yeah.
Na huu principal njia tulikuwa tunafuata ndio pia yeye alikuwa anafuata akitoka nyumbani tukienda nini. So niko na sister yangu hapo manze, tunatembea na sisi ni watu wa asubuhi saa 11.
Yeah.
Unaona tu nini yetu, ilikuwa day school, ilikuwa day school, eh.
Ni day school. Okay.
Tuko na sister yangu na unajua rule ni hakuna kutembea na boy hata kama nini whatsoever.
Hata sistako.
Whatsoever, hakuna skirt na nini, haiwezi completely.
That's some bullshit.
'Cause mi na protect sistangu.
Sasa hiyo utasema mbele, unaona. I think hiyo ndio ilikuwa kitu walini Walinichuja kwa hiyo shule juu ya hiyo. Walitushikanga pamoja. Na kukuanga na room ya kuexplain. And then ilikuwa too much to me mpaka sikukuwa humble. I think hapo iliharibu.
Yeah. Oh.
So ikabidi tu tume
Unamaanisha nini? Haukuwa humble aje?
yani kila siku, unajua kila siku najipatanga kwa hizi shughuli za alipatwa na ule dem, alikana huyu, alikana huyu, alikana huyu. Na hiyo siku nilijaribu kukuwa good boy, sikuwa na dem yote, nimetoka tu na sistangu. So hizi siku zote naendanga tu kwa principal, wewe unapigwa huku. So nilikuwa frequent naendanga huko saa zote. Sasa hii siku nikashikwa na sister yangu. Sasa ile huwezi explain. This is my sister. Kwani hamjui huyu dem? Huyu ni sister yangu Emma. Ni nini mnataka? Hey, wewe unasumbuanga, lie down. Ishaekwa. Hata sija explain.
Oh.
Sasa nikakuwa like, nyi pia mnaenda sana mazee, wewe kwa sister yangu. Nikavuruga kiasi, ukasema, hey, go call your parent. Ikakuwa mambo mingi, huyu mtu hawezi kaa hapa tena yani.
Na buda hapo kama kakudhanjo hapo.
Budangu hajai jua hiyo side yangu, anajua kama mimi ni msee mpoa. So hata
So ali understand.
I think sijui kama ali understand. Mi kitu najua ni nilitolewa hapo the next day nikapelekwa shule ingine.
Oh, so kulikuwa na hiyo time ya in between, like each one na each wengine, like you had to stay at home, ama ilikuwa tu chapter?
Yeah. Yeah, it was one week. Ilikuwa one week.
Hey, ulipata hicho wengine haraka kabisa, hii minyenya ilipatikana haraka hivi.
Yeah. Yeah, manze.
Oh, okay. Alafu sasa after going through that, view zako on corporal punishment ni gani?
Corporal punishment, what do you mean? Like,
Like hiyo kuchapa watoi wakiwa chuo, what are your views on that?
I'm thinking it should be of limit. Wasiitoe na pia wasiiweke ati iko sana. 'Cause chuma huko ina bend wakati iko hot. Unaona?
Yeah.
So the only proper way unaweza teach msee ni pia saa zingine kuweka pain, a little pain on them. Mi sikuangi ati niko negative. Msee asipigwe ile kama venye naonanga saa zingine kwa internet mtu anapigwa ni kama aliiba. Lakini kidogo kidogo unafaa unamrabrab kiasi kiasi tu ndio size yake.
Na mulo kidogo.
Unamguzaguza kiasi kiasi manzee, unajua hii unafaa ku hata mtoi unajua ukimwacha hivyo kwa nyumba hatakuwa mresponsible in future. Lazima umshape. Yeah.
'Cause ye mtoi waga tricky, 'cause mucheka sana. Mi mtoi yangu sijai mpunish physically, but madhake umpunish, so at least she gets that side from ile side. So I guess this is an experiment I'm doing. I'll tell you how it goes. 'Cause najua parenting pia ni it's an experiment. No one knows how to do it, 'cause kuna ile limit ya nini.
Yes.
'Cause naweza taka kujua kama Uarabuni vile hizo countries waga strict, watu huchapwa,
Most likely.
sindio? 'Cause huko najuaga, 'cause kile mujuaga na Uarabuni ni madem au zero rights, zero what. Yeah, so nataka kujua vile nini. Yeah, so na minyenya kulikuwa na kutandikwa pia.
Hakuna shule hii. Kwanza Nyanza kunanga shule ati mko hivi hivi. Nyinyi mtapigwa all your life. Yeah.
Sa unatandikwa ukiwa na ID ni disrespectful, 'cause hiyo ni assault. Unajua inafaa kuwa assault, 'cause mi sikuwa tuko tunatandikwa, like ilikuwaga ile tu punishment kidogo, but haikuwa like the average teacher could not, ilikuwa the principal only. Alafu apart from the principal kulikuwaga na zile siku, 'cause the principal alikuwa anaitwa boss. So I don't think hii story nishaipatianaga. Kuna time boss angekuwa maybe iko out of the country, ama boss is not feeling well, so the next person anafaa kutandika ni the deputy principal. So deputy principal kwa kabuda fulani kanaitwa Gikubu. Hey, hey, kamsapere. Oh, utakubali. Najua nyanyako si nyanyako. Hey, ile wataonwa. 'Cause sija principal ni mlami, ye alikuwa na rule. Ilikuwaga anachukua kijiti hivi 1. 'Cause ilikuwa the maximum za chapwa ni 6. 2. Ila ya mi sikuwa ipatana nayo, but watu walikuwa wanasema iko inachapa more than 6. Alafu iko inakutandika zile za nafikiria huku kuna nyanyako hapa.
Wewe hujaiona bro.
Oh. Yeah.
Hey, kuna wengine tulikuanga nao. Mazee, kuna mwalimu fulani alikuwa anatupiga na alikuwa wa chemistry.
Yeah.
Ish, ish, ish. Yaani huyu jamaa alikuwa anakupiga ile yenye ile hata si kuchapa msee. Ile tu ni kukuua juu. Alafu what happens, unajua mimi sijaielewa mbona unapiga msee hiyo design. Ni kama ukimpiga hivyo atakuwa anajua.
Atalana. Yeah.
Mazee tumepigwa mazee. Na ile haifai.
Brain ikikataa imekataa.
Imekataa.
Hata unitandike aje bado mimi ni mjinga tu. Nafaa kumtolea hiyo anaweza shtuka. Waja, 'cause pia I think how to beat into submission design, we can't even talk, we can't even Alafu I don't think enough of them get beaten, 'cause unapataga ile pia mode anatandika raya bigi kumshinda, 'cause ye ni mode.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Alafu unajuanga tu huyu hata
Hivi kuna story sijui kama nafaa kupatiana 'cause sijui vile hawa wase wataichukulia. But have you ever heard of this family called the Osogos?
Yeah, yeah, I think nishasikia jina.
Wase wa Ruji. Kuna msee alikuwa anaitwa Osogo.
Yeah.
So huyo msee I think alikuwa na mawives kaa watano ama kitu kaa hiyo. Na wote walikuwa wamezaa at the same time. So ma boys kani form 4 kuna wasee kaa wanne wanatoshana. Alafu form 3 kuna wengine wale wadogo wanafuata, form 1 hivyo. So walikuwa ni wase wanajulikana. Kukiwa na vita mahali wasiite mabro wao juu kitaumana. So kuna mmoja alichapwa chuo on the last, I think it was like the last month of school kwao, 'cause wao si wanaenda kufanya exam.
Yeah.
So wao wanajua sahii tumemaliza chuo hatufai kuguswa. So walikuwa wana misbehave kiasi. Huyo msee akachapwa na Odijo. Kuna Odijo moja alikuwa tunamuita Zenze. Zenze akachapa huyo msee. Wacha huyo msee aende aite mabro wake. Wakakamchuo. Mazee Zenze alishikwa ka studi. Ushacheki vile msee anashikwa shati hivi ameinuliwa na anachapa.
Yeah. 'Cause hiyo
Alafu ma studio wengine sasa wanashangilia cause tunajua Zenze waga mtiaji. So tunaona hapa ameshikiliwa anachapwa mablo.
Ngori.
Ka Zenze usikizaga iko nini saizi iko like what?
Wewe ni hawa.
Yeah, mazee Zenze alikuwa gamtiaji.
You're opening wounds.
Zenze alikuwa kuna siku ametushika mimi na mse fulani kwa anaitwa Klaus na Bamzi.
Oh, mko na Bamzi, eh?
Tulikuwa na Bamzi for 1 year before transfer.
Yeah.
So Bamzi alikuwa ametoka kubai sigara. Tulikuwa tumeenda Club 36. So ametoka kubai sigara. Tukakutana na Zenze. Akatuweka kwa noma. So kutoka kwa noma tukaishia hivi, nini, anatuambia tukifika chuo tuende ofisi. Mi hanijui vizuri, kuna vile ndio nimejoin chuo, so sura yangu bado ni mpya kwake. So vile tulifika mi nikadisappear in the crowd, hakujua ni nani.
Kadisappear. Yeah.
Sasa Bamzi na Klaus wakapatikana kwa hiyo noma. Sijui vile Bamzi alijitoa.
Bamzi kusnitch?
Hakusnitch.
Oh, okay.
Sijui vile Bamzi alijitoa. Msi alipatikana kwa hiyo noma, sasa ikawa ni Klaus. Mzee Klaus akaingia kwa ofisi ya, alikuwa anaitwa Kimereng. Kimereng ni headmaster wa chuo na ni wale wase wa Moi walikuwa wanajiita wale makara wa undercover wa Moi.
Oh. Kwamba?
Walikuwa wanajitaje, walikuwa kuna jina fulani. So huyo msee huwaga na gun. Ameiweka tu kwa West. So mazee ameshika Klaus vita kwa ofisi na hizo viboko mob. Ile design Klaus anatry kujiprotect, akatry kumgrab ndio asichapwe sana. Jua anachapwa kama mwizi. Kumgrab hivi si akagusa West.
Sikia gun.
Nini ikaanguka?
Gun.
Gun ikaanguka. So unacheki Kimereng pia ameshtuka. Klaus ameshtuka. Alitoka hiyo ofisi mbio. Alitoka hiyo ofisi mbio for like a week. I think kitu kama 2 weeks.
Hakuja chuo.
Hakukuja chuo.
Hiyo ni trick.
Alafu ile siku alikuja, people acted like nothing ever happened.
Hata Kimereng.
Kim alibehave ni kama nothing ever happened. Hiyo story walikanyagia tu hivyo.
Oh. Nye kuna nyi wase umepitia chuo zingine je. Oh.
So juzi ndio naambiwa Kim alidie.
O buda.
Huyo, walikuwa wanajitaje wale makara wa Moi wale wa undercover.
Oh. Nakumbuka si special unit.
Walikuwa na jina fulani.
'Cause unajua ya kupata Moi huyu ni watu
Oh, akupata.
Si relate.
wa majuzi hao. Hawa ni watu as in
So, huko hivyo, watu walikuwa wanachapwa chuo. Watu walikuwa wanachapwa. But hiyo sasa hiyo siku ya hawa wasee wakina nani Osogo, I think ili straightenisha watu kiasi. Kwa sababu watu hawakuamini Odijo anaweza shikwa shati hivi.
Oh.
Yaani kwa ameshikwa shati, ni kama vile mtu unachapa na wewe umeshika mtu shati, unamchapa, alafu mabro wako hapo.
Kusata hiyo ndio the same thing happen na makarao. Shani vile makarao waga na ujinga kutandika asi. Unaona anatandika mtu mkubwa kumshinda. Hii uniform party watu power.
Yeah.
'Cause nakuaga nini hicho. So form 4 umemaliza, hiyo ni Minyenya.
Yeah.
Nai ulijipataje Nai? Ulikam Nai immediately ama Ulikaa huko?
Nilikaa after form 4, nilibaki bado nini, Rongo, nilirudi saa Rongo. Nikakaa, of course ukimaliza form 4 unaenda wapi? Bado ujui, uko na psyche ya life lakini ujui uanzie wapi. So I was in Rongo tu, nilikuwa nafanya mambo yangu tu, mwana biashara. Unaona, mimi sasa nakuanga businessman tangu day one. Si shule ni credit. Nikamaliza, nikatafuta job ya movie shop, nilikuwa nauza movie shop. Nilikuwa ule boy amechanuka kwa village.
Oh, okay. Kwa village. Yeah, okay.
Najua ma movie, najua manini, undisputed nini. Alafu nilikuwa pia maboy madem madem, yani kuna venye wanakulike, unajua kudrip, msee swag nini nini.
Yeah.
Nilikuwa msee sasa yani. Nikapiga job hapo hivo. And then what happened, there's something happened in between. Nili make more sales, nilikuwa na make more sales, more tips than actual, like nilikuwa napata do yenye nimepewa kama tip ni mob kuliko yenye nimeunda ya huu msee.
Yeah. Oh, okay.
Unaona? Stories zikarise.
Oh, ilikuwa umeemployiwa na msee fulani.
Msee tu wa movie shop.
Yeah.
Si unajua unapiga job yako, jioni unampea do na kupea zako. Alafu in between hapa hivi kuna tips upe wangu tu, yani tips umekaa na msee, we kula hiyo so mbili, we nini. So zilikuwa zinakanga mingi kuliko pesa ya ule msee.
Yeah.
Stories zikaibuka, tuka disagree, kanichujanga hapo hivyo. By the time ananichuja nilikuwa nimesave enough kubuy computer zile desktop zile ziko na matako kubwa zile kama tatu.
Yeah.
Nilikuwa na enough cash. So I bought, niliset tu ka cyber kadogo ka 3 computer, printer, na bado nilikuwa nataka kuendelea na hii story yangu ya movie.
Hakuwa anapita hapo tu na utiaji. Mimi naweza kuwa napita nokwal pesa nokwal kaima aliiba pesa yangu bwana, oneni biashara ya wizi.
Biashara ya wizi.
Inaweza kuwa kamtiaji tena napitaga hapo unachoka na mimi. Hakukutolea hizo. Yeah.
Azizizi aliniacha tu yani. Alikuwa msee mpoa tu, ni ile tu pia ni binadamu ni binadamu tu. Unaona? So kwetu babangu ni tailor. Hushona hizi mavitu hizi. Mamangu pia, unaona? So walikuwa ma legend kwa hiyo ni ya kushona nini, until time fulani vitu zikaanza kudrag I don't know what happened, yani something too happened, hata sijaielewa mpaka sahii. Things changed. So nyumba yetu ilikuwanga na duka fulani mbele. Then after a while hiyo duka ikaendanga ikaisha. So hiyo space ya mbele ilibakingi haina kitu ya kufanyiwa. So by the time nilikuwa nimesave, nikasema hii space yetu hii, naona kama naweza eka kitu. Na usisahau babangu ni pastor, mamangu ni pastor.
Yeah.
Na hizi movies, hizi cover zao unazijua.
Yeah, nazijua.
So unapata
Kasi violent ni sexy.
too sexy, yani nini, mademu wako hapo ni nini. So and you have to put that kwa milango ndio client aone mimi nataka hii movie, nataka hii, nataka hii.
Yeah.
So there's a time I went na unajua hiyo ni bado niko straight from form 4, bado hujakaa sana ati nyumbani sana. Bado we ni mniu mniu, unaona. Nikaenda nika print hizo vitu, nakumbuka zilikuwa 30 bob colored. Nakumbuka vizuri 30 bob, unajua, na siku ati niko na do, ati kuna sponsor, pesa yako tu kidogo. Nika print kadhaa mingi mingi mingi, nikaziweka hapo kwa wall, na nilifanya hiyo job Saturday. Nilifanya Saturday wakati wase wameenda.
Hey, wameenda church.
Mzee alirudi jioni akapata hizi vitu, na assume nikiweza weka kwa viatu zake, I'm like alifikiria tu jamaa ameingia Illuminati. Juu zile the images haziko vizuri, zingine za manyoka manini, mawasichana watu wameweka ma signs, unaona. So akaingia ndani ya nyumba, kurudi sijui alichukuanga, mimi nilikujanga nikapata imeraruli, kila kitu imeharibiwa, imekatwa katwa, unaona, imekatwa katwa.
Yeah.
I'm like ish,
Saitan.
manze ni feel tu kama dunia yani ni blackout. Cause mi nimetoka tu high school, najaribu kujifanya ni kama niko responsible, nipate kado, and then this happens.
Yeah.
Nilifeelingi tu kama siwezi. Tukadisagree, tukaagree, tukadisagree. But then I remember one thing aliniambia, if you want to be the son of this house, you are a son in this house, you have to follow the rules.
Yeah. Yeah.
So I think I misunderstood that. Sahii ndo na feel nili misunderstand, but at that point niliona tu manze zi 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 zi.
Yeah.
Mi sasa parents, manze, it's time to leave.
It's time to leave. Yeah, oh.
So hii biz yako, since amekataa posters ziwekwe, si ilibidi sa we close down, no?
Haiku happen. Ilishanga hivyo, ilishanga hiyo hivyo.
So hizi computer ukadu?
Zilibakingi hapo. Kila kitu ilibakingi hapo hivyo.
Oh.
Nilibaki na 500 bob mbele nyuma. Mi nilisemaje, unajua hiyo bag yangu ya high school, hiyo bag yangu ya high school ndio niliweka vitu zangu. Nikasema ninaenda kupanda gari. Na mali hiyo 500 sikuwa nakuja huku.
Nakuja Nairobi.
Mali hiyo 500 itaishia, nisimamishieni hapo mimi nishuke. Kumbe gari nilipanda ilikuwa naenda towards Kisii.